Alikubali. Yesu alifanyaje?
Isulubiwa.
Na kuna mwizi alisulubiwa pamoja na nani? Akamwamini nani? Sasa wewe mwamini Yesu uende peponi ambaye Yesu alienda, sio hiyo pepo ya Waislamu. Pepo ya Waislamu sikia mahali iko. Nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili, hadithi ya 446, ukurasa wa 403 inasemaje?
Inasema pepo,
Sasa sikieni, pepo ambayo Waislamu wanaenda iko wapi? Pepo, pepo.
pepo, pepo. Mwalimu nisome.
Ai, soma, si ni wao wameandika?
Ina aibu.
Hapana, soma.
Pepo iko chini ya miguu ya kina mama.
Ya.
Hatari sana.
Sasa hiyo ndio pepo Waislamu mnaenda kwenye miguu ya kina mama, ndio mnaenda kwenye hiyo pepo bwana. Sasa sisi hiyo pepo hatuendi mwalimu. Alafu akaja akasema hivi, Wakristo hakuna andiko nimetoa, Wakristo watapata uzima wa milele. Kumbe huyu mwanafunzi nimeletewa. Wakristo hujui ni akina nani? Kwa maana wewe mwanafunzi sikia Wakristo ni akina nani? Marko 9:41. Changamka.
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo,
Inasemaje? Aha. Wanani? Watu gani? Hebu Wakristo wachukue mkono juu. Wakristo wanafuata nani?
Yesu Kristo,
Kwa hivyo wale wanafuata Yesu wanaitwaje?
wa Kristo.
10:10 ni Yohana.
10:10 Yohana inasema wanaumwa lakini ndio hivyo hivyo.
Inasemaje? Wacha waende kwa hiyo pepo ya miguu ya kina mama hiyo, wacha waende. Twende.
Hiyo mimi siendi. Mwizi haji ila aibe,
Amekuja kulalamika huku, we mwambie asisome hiyo. Soma.
asichukue kitabu.
Asichukue kitabu hapo.
Walikataa hapo. Kwa hivyo aache.
Walikataa. Hiyo kitabu yenu mlikataa mkaweka hapo. Wacha hapo. Enda ukanunue vitabu yako. Soma.
Walikataa. Inasema mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha. Mwivi. Maliza. Twende. Maliza.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi. Ati nini? Ati nini? Maliza. Kwa hivyo Wakristo wafuasi wa Yesu wanapata nini?
Uzima tele wa milele.
Uzima wa nini wa nini? Nikaomba andiko moja kwenye Qur'ani, Waislamu watapata uzima, limesomwa andiko la uongo. Na kama kuna Muislamu anajua kusoma Kiarabu, asome hiyo aya kwa Kiarabu, itoe jina uzima nisilimu leo. Mwalimu wangu, Waislamu wataenda wapi?
Naam.
Qur'ani 19:71.
Inasema
Mimi niende kwenye uzima nipate Muislamu, huko naondoka. Soma.
wala hakuna yeyote katika nyinyi
Wala hakuna yote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ati nini? Ati nini?
Hiyo jehanamu ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Kwa hivyo wamehukumiwa wanaenda wapi?
Jehanamu kuchomeka.
Tumuulize Muhammad. Muhammad, hao Waislamu wote wamekaa hapa, wataenda mbinguni ama wataenda jehanamu? Nipe hiyo Qur'ani iko hapo ukurasa wa 433. Umerusha mawe polisi bwana. Soma.
433
Hakuna Muislamu anaweza ingia mbinguni, hakuna. Soma.
inasema 433.
Soma.
Mbona sifiki? Inasema hivi, wanafurahia ikipotea.
Alafu akatwambia dini ya Uislamu ni dini ya Mungu ni Uislamu. Na kutolea andiko mnajidanganya. Soma.
Inasema wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu.
Wao wanasema waovu 533, huyo ni Mungu wao, anaenda jehanamu, nitasoma baadaye. Oh, Mungu wenu jehanamu, nyinyi wenyewe jehanamu. Soma.
500 inasema, anasema Mtume SAW,
Inasemaje? Anasema Mtume Muhammad,
wataletwa watu katika umma wangu
wataletwa watu katika Waislamu siku ya mwisho na watachukuliwa.
siku ya Kiyama na watachukuliwa kupelekwa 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 upande wa kushoto motoni, motoni, motoni kuchomeka.
Rudia, rudia, maliza. Wapi? Ati nini? Waislamu wote wanaenda wapi? Kwa nini Waislamu wote wanaenda motoni? Nipe 12:106 Qur'ani. Ama unipe mbili kwanza, 2:102 Qur'ani, kwa sababu ni wachawi wanaenda wote jikoni.
12:106
Wachawi wanaenda mbinguni ya nani?
inasema
Wewe umewahi ona kibao kimeandikwa hapa ukaona kimeandikwa Dasha ama Abubakar sijui Koechi sijui nani wanaandikwa, na ukiangalia kwa hii mikoba yao bado wamebeba hizo vitu. Soma.
na hawa
Na nani?
wachawi wa Kiislamu,
Wa nini? Kumbe wachawi ni akina nani?
Waislamu
Kwa hivyo Waislamu ni wachawi. Hakuna bigu ya wachawi, hakuna. Hakuna bigu ya wachawi. Mwalimu wangu.
na.